Na mmeondoka nacho kupitia mchezo wa leo?
Cha kwanza tumefurahi kipindi cha pili kwa sababu vijana kipindi cha kwanza walikuwa wamepata pressure kutokana na ile goli la mapema, na sisi asilimia kubwa kwa uhalisia alikuwa hatujakuja kutafuta matokeo. Tulikuwa tunakuja kwa sababu sisi ni kituo, wachezaji wacheze waonyeshe. Kwa hiyo kwa kikubwa kipindi cha pili nimefurahishwa na vijana, wamefanya kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka na wakajiamini, wakafanya composure, wakacheza. Hilo ndio la msingi kwamba wacheze vijana waonekane na kuwaaminisha watu kwamba wapo vijana wanaweza kucheza mikoani huko na wakaonekana kuliko kung'ang'ania tu mjini.
Kile ambacho mlijiandaa nacho mmekionyesha, na wewe unaona mmefanikiwa?
Kwa asilimia 80 tumefanikiwa. Huwezi kuwa na timu ndogo kama hiyo ambayo wachezaji wake wengi wanacheza ligi ya under 20 chini ya miaka 17, 16 ukaamini utakuja kubato na wachezaji ambao professional. Kwa hiyo na timu ambayo inacheza nani shirikisho. Kwa hiyo kwa kutofautisha tu uzito wa daraja la kwetu na la Simba, hapo tayari unaona kwamba kiasi gani watoto wamejitahidi sana. Kufungwa goli 6 ni matokeo ya mchezo. Sasa timu za ligi kuu zinafungwa goli 6, 7 zaidi ya hapo. Ninachofurahi vijana wameonyesha kile ambacho kinatakiwa kucheza.
Kwa maana hiyo ni kama vile mmekuja Dar es Salaam mkiwa mnatarajia kufungwa zaidi ya hayo magoli.
Hapana, hatuwezi tulikuwa tunatarajia kufungwa hayo magoli. Ila nasema kwamba uhalisia umeuona, yani tunaona wachezaji wanavyocheza, unaona watoto wanavyocompose. Lakini kikubwa tu kwamba walichozidiwa ni experience. Lakini kuna muda unaona Simba wanacheza ili kuwazubaisha, ili kuja unaona walikuja kupress juu tusicheze. Na walichokuwa ndo wanacho wao wanaamini. Na sisi tulikuwa tumeplan kwamba tukipata mpira sisi tucheze mido kati ya wao na sisi tucheze hapa katikati. Ili tusiruhusu magoli mengi kwa sababu tulijua sisi tukipressiwa lazima tutafanya makosa. Na ndio tulichokuwa tunafanya Simba kutulazimisha.
Pengine lengo mama la Kilimanjaro Wonders kupitia mchezo huu ilikuwa ni nini?
Lengo kubwa cha kwanza watoto wapate exposure ya kuonekana na kuaminisha watu kwamba kuna watu wanawekeza na kuna vijana ambao wanaweza kufanya kitu na taifa likafaidika pia. Na hiyo ndio lengo kubwa. Lengo la pili tulikuwa tusogee kama kwenye mashindano kama haya, sisi tunapambana tucheze na timu kubwa kama hivi, kupata platform ya wachezaji kuonekana kuliko kwenda kufanya trial kwenye timu zingine ambapo mchezaji anakuwa yuko mwenyewe hawezi kufanya kile kitu ambacho atafanya ili aonekane. Na utofauti unakuwepo kati ya mchezaji akicheza kwenye timu yake akacheza na timu kubwa akaonyesha, na mchezaji kwenda kwenye timu nyingine akakuta wachezaji wengine wanacheza hawezi kupata ile kujiamini kwenye mchezo.
Kucheza dhidi ya Simba imewapa fursa ya kuonekana. Unafikiri mnaweza mkaanza kupokea simu kutoka maeneo mbalimbali ya kufanya biashara ya vijana wenu?
Before sisi tunapokea simu kila siku. Yaani kuhusu simu hilo kwenye swala la Kiliwanda kuhusu simu, simu zinaita kila siku. Kwa sababu sio mchezo huu tu, kwa sababu timu ina desturi ya kila mwaka kusafiri kwenda Ujerumani kucheza kwenye zile mashindano ambapo wa mawakala wakubwa wanakuwepo. Lakini vile vile kupata nani kama hii, hata wale ambao wana support kituo wanakuwa wanashtuka kumbe watu wanafanya vipi, kuna kitu wanafanya.
Bwana kocha, nataka utuambie tayari kuna dili ambazo zimekamilika za nje kwa wachezaji ambao leo walikuwepo hapa.
Hiyo ni management inahusika na hivyo vitu.
Na
Lakini wapo wachezaji ambao washakuwa mpaka timu ya vijana ya washaenda kwenye trial ya timu ya vijana ya nani ya under 15 na under 17.
katika mchezo wa leo wachezaji gani wa Simba ambao wameonekana kuonyesha kitu ambacho ukasema sawa sawa vijana wangu wamepata kingi za kujifunza kutoka kwao?
Kwanza mawingi wao. Alafu pressing ya Simba. Na unaona imetusaidia sana. Lakini ukiangalia pressing ya Simba kina Chisambi nani, ukiangalia na mafullback wetu aina walikuwa wanacheza na umri wao, ukiangalia kama full captain ana miaka 17, 16. Alafu angalia na mtu ambaye alikuwa na bato naye, lakini angalia alichokuwa anakifanya. Unaona, ukimwangalia ule winga wetu ambaye tumembatiza jina kama ni Salah Faraji, angalia kitu anachokifanya, anakutana na mtu wa aina gani, mchezaji wa aina gani, wa level gani, lakini angalia mtoto anachokifanya. Hapo unapata jibu kwamba sisi tumepata nini kwa Simba.
Jana kabla mchezo hamjaingia kwenye warm up jana, mlipata nafasi kuiangalia Yanga ikicheza. Mlikuwa mpo kwenye jukwaa pale.
Yeah.
Kwa namna ulivyotazama Yanga jana wakicheza wakapata matokeo dhidi ya Gopco, na leo ulivyoitazama Simba, umeona kipi ambacho kwa Simba na Yanga kinatofautiana ama kipi cha Simba na Yanga ambacho kinalingana?
Hilo siwezi kuliongelea kwa sababu mimi sipo kwenye hizo timu.
Ya, kwa sababu kiwango cha kama mwanamichezo jana umeiona Yanga ikicheza au
Yanga nimeiona, Simba nimeiona, lakini sio msemaji wa Simba wala wa Yanga. Mimi naongelea swala la Kiliwanda.
na hauji na sui hata kidogo kuiangalia namna ambavyo, kwa sababu umesema umejifunza Simba wako shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kama umeweza kuwazungumza kwa sababu umecheza nao, Yanga wametolewa juzi.
Ndio.
Kama mwanamichezo Mtanzania, maoni yako nini kilikosekana kwa Yanga kwenda hatua robo finali, hatua ya shirikisho, klabu bingwa barani Afrika?
Ndio.
Kama mwanamichezo, sio kama kocha wa Kilimanjaro.
Mimi nikiongelea uhalisia kama mwanamichezo, Zipo timu zinateleza, hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kikubwa unatakiwa ushinde mechi zako, uamue mapema. Usitegemee swala la bunuasi baadaye mbele nitashinda. Hilo ndio kitu kikubwa. Ukipata mechi zako nyumbani, basi unatakiwa uamue mapema kama alivyoamua wale Al Hilal ya Sudan.
Kwa hiyo Yanga alichelewa kupiga hesabu za mara ya kwanza wakajikuta usiku.
Ukipiga hesabu zako mapema, mwisho unakuwa unapumzika kirahisi.
Ukitazama quality ya Simba umecheza nao leo, unaiona wapi kwenye mashindano ya vilabu Afrika?
Siwezi kuijaji Simba na timu iliyocheza nayo.
Unaweza kuchaji Simba?
Siwezi jaji Simba, timu yetu daraja la tatu, mabingwa mkoa, ukaijaji Simba inayocheza shirikisho, vitu viwili tofauti. Hata ukiangalia wachezaji ambao wana bahati.
Bwana, ajali sasa inaenda kutokea.